Heart, my mind.
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, asante kwa kufika hapa na kunipa uvumilivu katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayerithi hiyo neema. Kuanzia sasa najiunganisha na hii neema katika jina la Yesu. Amen. Keti chini. Haleluya. Haleluya. Unajua problem ya kanisa la mwisho, hawajui siku yao ya kufanikiwa. Unamkuta mtu kila kitu kinachofanyika hapa ni Mungu anafanya, na anaona ishara, miujiza inafanyika, alafu unamwambia usiondoke, anatoroka. Najiuliza, kama mimi nina majibu yake, hata akiondoka atanisumbua tena. Kuna kitu nielewa. Hebu kumalizana na Mungu alafu fanya kwako. Fikia kiwango katika imani yako iseme, niwe na fedha niwe sina fedha, nyumbani mwa Mungu nitafika by power. Kwa sababu bila imani ya Shadraka na Meshaki na Abednego kusema hata ukitutupa kwenye hilo tanuru la moto Mungu wetu atatuokoa. Wangeogopa kabla ya kutupwa, Mungu asingewaokoa. Kama tatizo ni mume wako, hata kama unawahi rafiki yangu, vita itabaki kuwa pale pale. Unaelewa nachosema? Fikia kiwango cha kusema kwa vyovyote vile, sitoki kanisani. Kwa sababu ishara ninazoziona kwa wenzangu, ipo siku itakuja ya kwangu, na siku yenyewe sijui ni Jumapili hii au Jumapili ijayo, lakini kwa vyovyote vile lazima nimngoje Bwana kwenye ile eneo la Bwana. Acha kupeleka manunguniko kwa Mungu. Watu wengi mnamnungunikia badala ya kushukuru. Mungu amekuletea ujumbe kwamba pamoja na hayo unapitia, mwezi huu kama nabii amenionyesha milango yako itafunguka. Haijalishi una pesa, haijalishi hauna pesa, lakini by spirit of faith. Acha kusema I'm blocked, nimefungwa, nimezuilika. Wewe hujazuilika. Kinachokuhukumu unachokisema. Kila neno unalosema utatoa hesabu. Nakataa maneno uliyoyanena kwa kinywa chako. Hey! Acha kupishana na wingu. Simama na kile Mungu alichokuitia. Amekuita hapa sio uonane na nabii, ili yeye aongee na wewe. Na hichi anachoongea ni muhimu kuliko kukutana. Maana kukutana na nabii umekutana na mtu, lakini ukikutana na Mungu umekutana na neno la Bwana. Hey. Leo by fire, kila roho iliyoshika uchumi wako, roho ya umaskini, kila type ya umaskini, kila aina ya umaskini, kila aina ya roho za kurithi, katika jina la Yesu, catch fire.
Mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu. Huyo neno alikuwa ni Mungu, na pasipo huyo neno hapakufanyika lolote liloweza kufanyika. Vitu vyote unavyohitaji leo vipo kwenye hichi unachosikia. Kwa vyovyote vile nitakachosema kitatokea kwako. Nasema acha ufanikiwe kuanzia leo. Hakuna kilichotokea, hakuna muujiza, hakuna uponyaji, hakuna udhihirisho pasipo huyo neno, pasipo huyo Jofrey, pasipo huyo nabii kusimama na kutamka. Pasipo nabii hakuna mafanikio. Pasipo Bwana asema hakuna mafanikio. Asema Bwana wa majeshi, anza kufanikiwa kama mtende wa Lebanoni. Haiwezekani mtu asimame mbele yako na kati Mungu ndio anatakiwa kutangulia mbele ya maisha yako. Leo nachotaka yule aliyesimama hapo mlangoni hapo kuzuia, ukiomba anazuia. Okay. Simama pale. Simama hapo niangalie mimi. Sema spirit of faith. Okay, simama. Simama mbele ya huyo kuangalia huko. Your miracle, muujiza wako unakuja. Kaa hapo. Yes. Simama kwanza niangalie mimi. Fear not. Mimi ndio naomba. Yaani naomba kwa niaba ya huyo hapo. Yaani yeye ndio mimi. Mimi ndio yeye. Alafu yule kule ndio Petro anayetuma malaika kuleta majibu ya maombi yangu. Mimi ninapoomba, Petro anapotaka kunipa kitu huku, huyo anazuia hapo katikati. Nikisema niombe maombi ya kufunga, apitishe upande huu, huyo anaenda upande huu, anazuia. Kwa ile baraka inagonga nyuma yake. Nikiomba anazuia, lazima itumike nguvu. Kwa mfano, naomba Petro unanipa mkono, huyu anazuia, unasogea pembeni hivi. Pande atakonipa tunaanza huko. Kwa mfano, naomba Petro unanipa mkono, huyu anazuia, unasogea pembeni hivi. Pande atakonipa tunaanza huko. Wewe zuia hivi. Ana block. Si ndio? Nipe huko. Ana block. Nipe huko. Ana block. Nipe hapa, ana block. Umebadilisha kila aina ya maombi. Umebadilisha kila aina ya watumishi. Umewekewa mikono, umepakwa mafuta. Kuna giant mmoja, kuna Goliathi mmoja. Hey! Anatamba mbele yako kwa maneno ya jeuri. Ndio maana ndugu zako wanasema kama umeokoka mbona ufanikiwi? Wenzako, ndugu zako wanasema unapoteza muda. Wengine wanakunyoshea kidole, umemfuata nabii wa uongo. Kila unachofanya wana block, wana block. Na anaye block ni mmoja, sio wengi. Ni Goliath. Ni Goliath. Vingine vyote umeviweza. Kama fedha unaweza kupata, kama kazi unaweza kupata, lakini ndoa haijapatikana. Vyote unaweza. Aliyezuia ni mmoja, Goliath. Yes. Your enemy. Hamna anayepokea. Anasema signs and wonder. Kuna vitu hatuongei, lakini tunanyoosha kidole tu. Hiyo ni sign ya kwamba adui yako, it is defeated now. Yuko chini ya miguu yako sasa.
I receive.
Ndio mtu mwenye nguvu lazima amteke, amnyang'anye kila silaha anayotumia. Goliath baada ya kupigwa na Daudi, baada ya kupigwa na wewe, Biblia inasema alianguka chini. Panga lile lile aliyokuwa ameweka kiunoni ndio lilimuua mwenyewe, ndio lilitoa kichwa chake. Hauhitaji prayer, unahitaji mighty prayer. Woohoo! Unahitaji nguvu zaidi, imani zaidi, upako zaidi, by power, by fire, by thunder. Kuna watu wakinyosha mkono hivi, wanaokaa upande wa pili wakitaka kuzuia, mikono yao inatoa miali ya moto inakuzuia. Wachawi wanaweza kustop mambo yako, wakastop biashara yako spiritually. Hapo unahitaji silaha zote za vita. Vaa silaha zote za vita sasa. Leo ni siku ambayo Daudi alivaa silaha zote za vita. Biblia inasema alipewa vazi na Goliath na Sauli. Alipolivaa lile vazi akasema hili siliwezi. Nitaenda katika ulimwengu wa roho. Nachukua mawe matano. Nachukua na fumo linanitosha. By spiritual law.
I receive.
Kayuva dia bakuya basana.
I receive.
Robo bosanda bakuya basana.
I receive.
Anapamba mtu kwenye ukoo wako. Amenena mabaya kwenye familia yako. Amesema utafanikiwa. Hey, bibi yako aliongea mahali pasiri kwenye mizimu yenu. Oh, shangazi yako aliongea maneno mabaya juu yako. Hey,
I receive.
unahitaji junction anointing. Yes. Leo nataka nikwambie, adui aliyekupinga kwa muda mrefu, baada ya hili tendo kufanyika, roho iliyomtendea huyu muujiza itaingia ndani yako kutenda maajabu.
Receive.
Kuna kitu kinaingia ndani yako sasa.
I receive.
Hichi ndicho kitampata adui yako.
Oh, yes, I receive.
Udhaifu wa adui yako nimekuambia hana Mungu. Wewe una Mungu. Wewe una neno la Bwana.
I receive.
Unachofanya, unaomba. Unaona anapiga. Baba baba anapiga. Unapakwa mafuta anapiga. Hey, unaona unachofanya, una create fire. Mkono wako wa kulia utakufundisha vita. Una create stone prophetic. Jiwe la kinabii. Unasema lazima uachie. Lazima aachie. Bibi yako lazima aachie. Bibi yako lazima aachie. Mizimu yenu lazima ikuachie. Laana lazima ikuachie. By fire.
I receive.
Unasema sasa, na wewe umekuja kwa nia ya kunipinga, lakini una agano la Bwana. Mungu alisema hataweka mwanamke bila mwanaume. Yes. Siwezi kuishi peke yangu mimi. Hey, we. Pokea, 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 pokea.
I receive.
Unasema imeandikwa, mimi sio maskini. I'm a billionaire. Roho ya baba yako itaongea ndani yako. Roho ya kinabii itaongea ndani yako.
I receive.
Unachukua moto kwenye madhabahu ya mbinguni. Unachukua silaha kwenye madhabahu ya mbinguni. Kama kuna malaika yule aliye karibu, unaambia unakaa hapo unafanya nini? Lete huu Leo utamshinda huyo adui yako.
I receive.
Unachukua pinde, unasema okay. Kuanzia leo, inua mikono pokea. Kuanzia leo, wewe uliyesimama kwenye mlango wangu, uwe babu yangu, uwe bibi yangu, uwe maadui, uwe uchawi, uliyezuia nisioe au nisiolewe, uliyezuia kazi, uliyezuia biashara, uliyezuia uchumi, uliyezuia ndoa, uliyezuia kujenga, uliyenizuilia wiki hii nisipate fedha, nasema kuanzia sasa pokea mshale wa moto. Yeah.
Power.
Kuanzia hapo ametoka, kuanzia hapo ameangamia.
I receive.
Adui yako yuko chini yako.
I receive.
No discussion by revelation, kwa ufunuo. Maombi pasipo ufunuo ni nothing. Elisha anaomba, chuma kimeanguka kwenye maji. Baada ya kumaliza maombi anasema kimeangukia wapi? Wanasema hapa. Anasema no discussion. Siulizi nitakitoaje. Acha nikate huu mti ulio karibu yangu. Acha ninyang'anye upinde ulioko jirani yangu. Acha nichukue hii sumaku yake.
Glory.
Mungu amesikia maombi yake. Mungu amesikia alichohitaji.
Glory.
Mungu amesikia ulichomwomba leo.
Amen.
Mungu amesikia kwa nini naomba juu ya uzao wako.
Amen.
Mungu amesikia maombi ya watoto wako.
I receive.
Mungu amesikia maombi ya biashara zako.
I receive.
Mungu amesikia maombi ya kazi zako.
I receive.
Hey, free, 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 free.
I receive. I receive.
By fire.
Oh yes.